Unavyolisoma neno usisome ili kupata story. Yusufu akapelekwa Misri, Misri akaingia kwa Farao, Farao mke wa Farao akataka kumbaka, akanusurika, akaingia gerezani, gerezani akatafsiri ndoto, huyo akatokea ikulu, ikulu akawa mkubwa. Hizo ni hadithi, hiyo ni series. Kwenye hayo unapaswa kutafuta Mungu. Mungu yuko wapi? Mungu ameonekana wapi kwenye hayo? Unasoma habari za Yusufu kwa mfano, unagundua cha kwanza ni Mungu ni Mungu wa ndoto. Ni Mungu anayewapa watu ndoto kubwa kuliko uwezo wao. Hiyo ni sifa ya Mungu. Ukiona una ndoto kubwa kuliko mtaji ulionao, unajua umeanza kumuelewa Mungu sasa. Una ndoto ya kuwa unafuata mizigo China wakati unauza genge, unaanza kuelewa sasa, nimeanza kuota sasa. Mungu ni naye na ninatamba naye. Hauna ndoto kubwa ni ushahidi una Mungu. Kwa sababu kila ambaye hana Mungu ni mwoga. Kila ambaye hana Mungu anaamini unyonge na udhaifu. Sisi hatuna kitu, si chochote. Sisi ni majani tu na nyasi. Kwa assignment ya kwanza ukiokoka, kaa chini, soma neno, mjue Mungu. Mungu utamjua vizuri.